Yes, ndugu mdau, naomba tusikilizane kimakini. Nimekuletea mzigo hapa. Eh bwana, hii nyumba ni kali sana kama unavyoiona, nyumba ya kisasa, nyumba nzuri sana. Hii nyumba ipo Kivule frame 10. Nyumba safi kabisa, wilaya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Nyumba safi kabisa ndugu mdau, nyumba ni kali sana. Bonge la jengo hili hapa, nyumba imenyoka sana ndugu mdau. Eh bwana, madalali wako kutoka Chamazi wanakuletea vitu hivi hapa vitamtamu, nyumba kali sana. Hebu tusikilizane. Hii nyumba chini na vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public toilet na ukipandisha juu ya gorofa yenyewe. Hii ni gorofa moja. Ukipandisha nayo kuna vyumba vitatu, ina sebule, ina master na public. Master ni kubwa sana, utakwenda kuiona. Mazingira yako vizuri sana. Jumla hii nyumba ina vyumba sita ya gorofa hii hapa. Juu vitatu, chini vitatu, lakini vina kolombwezo kila kitu. Vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public toilet chini. Juu kuna vyumba vitatu vya kulala, kuna sehemu za kusomea na kila kitu cha kubadilisha nguo. Chumba ni master kubwa sana, nyumba ni kali sana kama unavyoiona. Hii kwa bei ya milioni 380 tu. Nyumba imezungukwa na fence na security fence, nyumba ni safi kabisa, nyumba ni kali sana. Mtaa kama unavyoona, mazingira safi, sio Swahilini. Nyumba imenyoka sana, nyumba ni kali sana kama unavyoiona. Ndugu mdau, mzigo huu hapa huu. Nyumba ni mzuri sana ndugu mdau. Bonge la jengo hili hapa hili kama unavyoliona, mazingira yako vizuri sana. Hii hapa. Mtaa umenyooka sana kama unavyoona, mazingira safi, sio Swahilini. Mzigo safi kabisa. Unaona mtaa huu hapo? Wote mazingira yako vizuri. Mtaa unaona kitu iko hapo. Safi kabisa. Hiki hapa ni chumba cha mlinzi. Nyumba yenyewe ndio hiyo hapo, geti ndio hiyo hapo. Nyumba ni kali sana ndugu mdau, bonge la jengo hili hapa hili. Kwa bei ya milioni 380. Hii nyumba iko Kivule frame 10. Safi kabisa. Kutoka kwenye nyumba mpaka hapa ni mwendo wa dakika 10 tu. Safi kabisa unaiokota hii nyumba. Nyumba ni kali sana ndugu mdau. Nyumba imenyoka sana, nyumba ni mzuri sana. Bonge la jengo hili hapa li. Wilaya Ilala ni frame 10 hapa ndugu mdau. Safi kabisa. Mzigo huu hapa huu. Yes, kitu hiki hapa hiki kama nilivyokuambia kikali sana. Bonge la gorofa safi kabisa, yani ya kisasa yani. Yaani ndugu mdau, nimekuletea mzigo huu hapa, nyumba safi kabisa, nyumba ni mpya. Chini na vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public toilet. Na juu kuna vyumba vitatu vile vile. Master yenyewe ni kubwa, ni kuna sehemu ya kusomea na kubadilishia nguo. Kila kitu kiko sawa. Bonge la jengo hili hapa ndugu mdau. Nyumba safi kabisa kwa bei ya milioni 380 tu. Unajiokotea mzigo huu hapa. Eh bwana, nyumba ni kali sana ndugu mdau. Mzigo huu hapa huu. I'm sorry ni jua kidogo, lakini kitu kinaonekana safi kabisa. Yes, kitu kama hiki hapa, kama nilivyokuambia, mzigo huu hapa, nyumba safi kabisa, nyumba imenyoka, nyumba ni kali sana. Hii nyumba iko frame 10. Nyumba safi kabisa, Kivule, mazingira yako vizuri sana, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Nyumba safi kabisa, nyumba imenyoka. Chini na vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public toilet na sehemu ya mlinzi, na juu kuna vyumba vitatu, sebule na sehemu ya kubadilishia nguo. Chumba chenyewe cha master ni kikubwa sana, mazingira yako vizuri sana. Nadhani umefaidi sana nje, iangalie kimakini. Bonge la jengo hili hapa ndugu mdau, hii sio ya kukosa. Kwa bei ya milioni 380 tu. Tunaingia ndani tufuatilie ndugu mdau. Jengo hili hapa ni kali sana. Yes, tunaingia hivi ndani. Safi kabisa ndugu mdau, kama nilivyokuambia. Bwana, nyumba yenyewe ndio hii hapa hii. Nyumba ni kali sana kama unavyoiona. Hii ni ghorofa. Chini na vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public toilet, na juu kuna vyumba vitatu. Kimoja kina master ni kubwa sana, kuna sehemu ya kubadilishia nguo. Ni choo kikubwa sana, kila kitu kiko safi kabisa. Bwana, hii nyumba usisahau kuna swimming pool. Kuna swimming pool, mazingira safi kabisa. Ukishatoka kuenjoy, unaenda kuoga kama hivi. Mzigo huu hapa huu. Na chumba cha mlinzi, mazingira safi, unapokelewa, unahojiwa na kila kitu kiko sawa. Mzigo huu hapa. Swimming pool hii hapa. Unaoga, mazingira safi kabisa. Bado kujaza maji na kila kitu kiko sawa. Kila kitu hii hapa. Bonge la gorofa kali sana. Bwana, hii hapa, hii nyumba ipo Kivule frame 10 hapa. Kutoka hapa mpaka hapa ni mwendo wa dakika 10, sio mbali sana. Bonge la jengo li hapa, nyumba safi kabisa, ina square mita 550. Mazingira safi kabisa kama unavyoona. Jengo li hapa ni mzuri sana, full garden, kila kitu kiko sawa.
Nyumba ya kisasa kabisa, ni mzuri, safi, nakaa na familia na enjoy sana. Ndugu mdau, ina security fence, kila kitu kiko sawa. Bonge la jengo li hapa liko vizuri sana. Mzigo huu hapa huu. Nyumba safi kabisa. Hii nyumba chini ina vyumba vitatu, sitting room, dining, jiko, master public toilet. Na juu kuna vyumba vitatu, kimoja master public toilet na kila kitu kiko sawa. Unasema kubadilishia nguo, mazingira yako vizuri sana. Ina swimming pool hii hapo, unaogea maji kila kitu na familia yako. Swimming pool, mazingira safi kabisa. Bonge la jengo li hapa. Nyumba ni kali sana ndugu mdau. Imezungukwa yote na fence ndugu mdau. Mazingira yako vizuri na kitu kama hiki hapa. Eh bwana,